Karibu mtazamaji popote pale ulipo, moja kwa moja tunaanza na taarifa kutoka kaunti ya Mombasa ambapo sherehe za kuadhimisha siku ya vijana duniani zimefanyika katika ukumbi wa Tononoka maarufu kama Tononoka Social Hall. Awali shamra shamra na gwaride zilianza Sabasaba zilizovutia mamia ya vijana kuelekea ukumbini. Afisa mkuu katika idara ya biashara na utalii Bwana Hamis Kurichwa ameelezea tatizo kubwa linalowakabili vijana ni ukosefu wa ajira na matumizi ya mihadarati kwa kiasi kikubwa, hivyo kuwaleta vijana karibu, kuwahamasisha kuhusiana na matumizi ya mihadarati na kuwaelezea mikakati ya kukabili ukosefu wa ajira, miongoni mwao ikiwa ni kuwapatia fedha vijana kujiendeleza kibiashara.
Kweli napenda kukubali kweli tatizo kubwa Mombasa ni ukosefu wa ajira. Takwimu zinaonyesha kwamba about 44% of unemployment of youth is in Mombasa. Pia vile vile tatizo moja kubwa sana ni utumiaji wa mihadarati. Hafla kama hii ya leo hususan tumeleta vijana karibu ili tuwe na gumzo. Tuwe na gumzo, je, tuje na jinsi gani, tuje na mikakati gani ya kuhakikisha kwamba vijana wetu watakuwa hawajihusishi na mihadarati. Mimi napenda kusema kwamba serikali ya Abdulswamad Sharif Nassir iko na mikakati kabambe kuhakikisha kwamba tunapunguza unemployment na pia vile vile tunapunguza utumizi na ulaji wa madawa ya kulevya. Napenda kusema kwamba tuko na mpango wa kuanzisha Youth Digital Center katika sub county zote. Tayari tushapata design na VQ, tunangoja tu financial year ianze kazi so that we can be able to start the procurement process. Pia vile vile napenda kujulisha vijana ya kwamba tuna mpango mmoja kabambe tunauita Stawisha Development Fund, ambapo tumetengeneza mfuko ambao utakuwa tunawapatia vijana pesa za kufanya biashara.
Aidha, kaimu afisa mkuu katika idara ya vijana na michezo Goshi Juma Ali amesema kaunti ya Mombasa kupitia idara zake mbili ya vijana na biashara wameamua kushirikiana na kuandaa sherehe hizo ili kuwaelimisha vijana na kuwaelezea zile fursa ambazo ziko ndani ya kaunti ya Mombasa na jinsi ya kukabili changamoto zinazowakumba vijana, zikiwemo kuweka mazingira rafiki kwa vijana na wezeshi ili kutumia zile fursa zilizopo kujiendeleza.
Tumekongamana katika ukumbi huu wa Tononoka ambapo lengo ni kuadhimisha siku ya kitaifa ya vijana. Siku hii huwa inaadhimishwa ulimwengu mzima na kaunti yetu ya Mombasa kupitia kwa idara zake mbili za vijana na idara ya biashara tumeamua kushirikiana na kuandaa sherehe hii ili kumjulisha kijana ni mambo gani anayofaa kufanya, ni fursa gani zilizopo katika kaunti yetu ya Mombasa na ni changamoto gani anazozikumba ili sisi tuweze kumshughulikia. Kaunti ya Mombasa ni wajibu wake kuajiri watu, lakini hatuwezi waajiri wote. Kwa hivyo kupitia kwa idara hizi mbili tuna mipango ya kuandaa mazingira rafiki na wezeshi ili vijana watumie fursa zilizopo na kujiinua.
Tunashukuru sana kwa county government ya Mombasa kuweka hii shughuli hapa Tononoka Social Hall na kuleta vijana wote Mombasa County sehemu moja. Sisi kama vijana tumefundishwa mambo mengi sana siku ya leo. Tumefundishwa kuhusu kujiajiri, entrepreneurship, tumefundishwa kuhusu kuachana na mambo ya mihadarati.
Mimi ni Abdallah Abraary na hii ni Abrar TV.